E bwana, wakati ligi kuu ya hapa nchini Tanzania kwa maana ya NBC Premier League inaendelea, lakini pia timu mbalimbali zinaendelea kuhusishwa na wachezaji mbalimbali kwa maana ya wachezaji ambao wataendelea kuimarisha vikosi vyao. Kama tunavyojua anayeongoza ligi mpaka hivi sasa ni Singida Black Star akifuatiwa na Dar Young Africans pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini suala kubwa ambalo nimeweza kukuandalia siku hii ya leo ni kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kuhusishwa na usajili wa kijana ambaye anakipiga kunako klabu ya Singida Fountain Gate zamani, lakini kwa hivi sasa ikijulikana kama Fountain Gate FC. Na ni mchezaji gani basi? Cha msingi tu kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe, ni jambo la msingi sana kuweza kusubscribe, na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia ya Mlacha Media. Bwana, huyu ni mchezaji ambaye anakipiga kunako klabu ya Fountain Gate FC. Huyu ni Selemani Mwalimu ambaye alijiunga na Fountain Gate akitokea kule ligi kuu ya kule visiwani Zanzibar kama mfungaji bora. Tunakumbuka kabisa Mwalimu aliibuka mfungaji bora akiwa amefanikiwa kufunga jumla ya mabao 20, lakini pia akitoa pasi za mwisho kwa maana ya asisti 7 kwenye mechi 27 na kufanikiwa kuibuka kuwa mfungaji bora kunako ligi kuu ya pale visiwani Zanzibar. Na mpaka hivi sasa kunako ligi kuu ya hapa nchini Tanzania kwa maana ya NBC Premier League, Selemani Mwalimu ndiye top scorer mpaka hivi sasa akiwa amefanikiwa kuweka mpira kunyavu mara 5. Na wachezaji ambao pia wanamfuatia ni Max Nzengeli ambaye ana mabao 3, lakini pia mchezaji mwingine anayemfuatia Selemani Mwalimu ni Elvis Rupia ambaye anakipiga kunako klabu ya Singida Black Stars. Unavyoona ni mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa kweli kweli, ni mchezaji ambaye analijua goli, na ishu kubwa mchezaji huyu mpaka hivi sasa unaambiwa ana asilimia kubwa za kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, na haya ni maboresho ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha dogo. Tunajua mpaka hivi sasa wekundu wa Msimbazi Simba wako nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi hapa bara kwa maana ya Tanzania bara. Lakini wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kupoteza game dhidi ya watani wao wa karibu kabisa kwa maana ya Dar Young Africans, na kocha wao baada ya kufanyiwa mahojiano alisema kwamba kuna baadhi ya maeneo wanapaswa kuweza kuyafanyia maboresho hasa katika eneo la ushambuliaji, na unaambiwa kocha huyo amependekeza jina la Selemani Mwalimu ili aweze kusajiliwa kunako klabu hiyo licha ya upinzani kutoka kwa watani wao wa jadi kwa maana ya Dar Young Africans, lakini unaambiwa bana Mohamed Dewji ameweza kumwaga mpunga mrefu ili kumhakikishia kocha huyo kwamba atakuwa na kijana huyo katika dirisha dogo. Bwana, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada, lakini kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, cha msingi tu kama bado hujasubscribe ni kusii sana uweze kusubscribe, na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na mimi kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha zile taarifa zote ambazo zitaendelea kujiri katika upande wa kimichezo na kuletea hapa katika viunga vya Mlacha Media. Bwana, mpaka hapo sina la ziada.